Ndugu wa Tanzania, wanahabari mlioko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi na Watanzania wote, Wizara ya Maliasili na Utalii tuna salamu yetu ambayo ningependa kila mwananchi aifahamu. Ni salamu nzuri ambayo inatuonyesha wapi tumetoka, tulipo na wapi tunaenda. Nikisema maliasili na utalii, tunasema tumerithishwa, tuwarithishe. Maliasili na utalii, tumerithishwa, tuwarithishe. Salamu hii inatujenga na inatuonyesha ni wapi tulikotoka, tulipo na wapi tunaenda. Sisi tumerithishwa na waliotutangulia, tunaviendeleza, lakini na sisi tutaenda kurithisha. Kwa hiyo hii ni salamu ya kila mmoja, na Mtanzania mwenye mapenzi mema na nchi yake lazima itambue na awe anaiongelea kila siku. Awali ya yote nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa na kunipa kibali cha kuweza kuongea na Watanzania wenzangu. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa na mchango wa kipekee katika sekta hii ya maliasili na utalii. Nasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa ni kiungo. Nikisema kiungo ni kama vile umepika chakula kizuri, lakini kikikosa vionjo, hakika chakula kinakuwa hakina ladha. Mheshimiwa Rais amekuwa ni kiungo kizuri na ameendelea kutuonyesha njia. Naweza nikamuita ni jasiri mwongoza njia kwenye sekta yetu hii ya utalii. Kama ambavyo mmeweza kuona, ameweza kuzunguka nchi nzima, lakini pia aliweza kurekodi video nzuri sana ambayo tunatarajia mwakani, mwanzoni mwa mwaka huu, wa mwaka ujao, video hii sasa itaenda kuonyeshwa kwenye mataifa mbalimbali na itakuwa ni moja ya eneo ambalo litaweza kutangaza utalii wa Tanzania duniani kote. Mimi naendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tuendelee kumuunga mkono, maana utalii kwetu sisi watu wa sekta ya maliasili na utalii tunasema utalii unaanza na wewe, lakini pia na mimi. Wote tukiisemea sekta hii, tuna uhakika tutaweza kuleta wageni wengi ndani ya nchi. Leo nimepewa kazi moja ya kuelezea mafanikio na maendeleo ya sekta ya maliasili na utalii katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Ndugu wananchi na wanahabari, Tanzania imejaliwa kuwa na maeneo ya hifadhi za wanyamapori, misitu na nyuki na malikale yenye mchango mkubwa katika uhifadhi wa mazingira, ustawi wa wananchi na ukuaji wa uchumi. Mchango huo unatokana na uhifadhi wa mifumo ikolojia unaokidhi matakwa ya kimazingira, kijamii pia, kiutamaduni, kitaifa, kikanda, kimataifa na duniani kote. Aidha, maeneo ya maliasili yanatoa huduma za maji kwa matumizi mbalimbali, makazi ya wanyamapori na viumbe wengine, uchafushaji, uhifadhi wa udongo, ufyonzaji wa hewa ukaa, na hivyo kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kama ambavyo mmeendelea kutusikia, sekta ya maliasili na utalii tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi kuhakikisha kwamba maeneo haya yanahifadhiwa vizuri kwa lengo la kutunza, kuhifadhi, lakini pia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kiuchumi pia, maliasili na malikale zimeendelea kuchangia katika kuingiza fedha za kigeni na pato la taifa, yani GDP, kupitia utalii, ajira, nishati, elimu, utafiti, utamaduni, burudani na tiba. Mfano, sekta ya utalii huchangia takribani asilimia 25 ya fedha za kigeni, lakini zaidi ya asilimia 17 katika pato la taifa.
Mtaona jinsi ambavyo sekta hii inaendelea kuchangia uchumi wa taifa, lakini pia ustawi wa sekta ndogo ya utalii unategemea sana, pamoja na masuala mengine, uhifadhi mzuri wa maliasili, malikale, historia na utamaduni. Uhusiano bora kati ya uhifadhi na maendeleo unachangia katika ustawi wa maliasili, matumizi endelevu, ustawi wa wananchi na ukuaji wa uchumi. Kwa kuzingatia mgawanyo wa mamlaka nchini, Wizara ya Maliasili na Utalii imepewa dhamana ya kusimamia uhifadhi wa maliasili, malikale na maendeleo ya utalii. Wizara inatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, mipango ya maendeleo na maelekezo mbalimbali ya serikali. Sasa twende kuangalia mafanikio ya sekta ya maliasili na utalii katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara. Ndugu wananchi na wanahabari mnaonisikiliza leo, katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara, serikali kupitia sekta ya maliasili, malikale na utalii imeliwezesha taifa kupata mafanikio mbalimbali kama ifuatavyo. Tuende moja kwa moja kwenye sekta ya utalii. Kwanza kabisa tumeweza kukuza na kuimarisha kwa shughuli za utalii. Sekta ya utalii ina umuhimu mkubwa sana katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya wananchi kwa ujumla katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. Katika miaka 60 iliyopita, serikali iliimarisha utalii nchini kwa kusimamia ipasavyo utekelezaji wa mikakati ya kukuza vivutio mbalimbali vya utalii vikiwemo hifadhi za wanyamapori, maporomoko ya maji, milima, misitu ya mazingira asilia, utamaduni, fukwe na malikale. Kupitia uendelezaji wa vivutio hivyo, Tanzania imeweza kupata mafanikio mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, kuongezeka kwa idadi ya watalii na mapato. Kutokana na juhudi za serikali za kuendeleza na kuimarisha utangazaji wa vivutio vya utalii nchini, idadi ya watalii wanaoingia nchini kutoka katika nchi mbalimbali duniani imeongezeka kutoka watalii 9,847 mwaka 1960 hadi kufikia watalii 1,527,230 mwaka 2019. Mtaona ambavyo watalii wameendelea kuongezeka ndani ya nchi na kuendelea kuongeza pato la taifa. Kadhalika kumekuwepo na ongezeko la mapato yatokanayo na watalii. Kwa mfano, mwaka 1995 mapato yalikuwa dola za Kimarekani milioni 259.44, ambapo yaliendelea kuongezeka hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 2.6 mwaka 2019. Na hii ilikuwa ni kabla ya ugonjwa wa Uviko 19. Mwaka 2019 kurudi nyuma, mapato yalikuwa yameongezeka sana. Lakini tulipopata changamoto ya Uviko 19, mapato yalishuka na kufikia bilioni 716,168 hadi kufikia Oktoba 2021, na watalii walishuka kutoka milioni 1.5 hadi kufikia milioni 0.62. Kwa Kiswahili cha Kitanzania naweza kasema 620,867. Hiyo ni namba ya watalii ambayo ilishuka kutoka milioni 1.5 kuja mpaka 600,000. Mafanikio mengine ni kuongezeka kwa ushiriki wa wananchi katika shughuli za utalii. Sekta hii imefanikiwa kuyafikia makundi mbalimbali, na makundi haya ni pamoja na shule za msingi, shule za sekondari, vyuo, watu wenye mahitaji maalum, vikundi vya kidini, madereva wa bodaboda, bajaji, mashirika binafsi na ya kiserikali na wananchi wengine wengi wameendelea kushiriki katika shughuli za utalii, ambapo ajira takriban milioni 1.6 za moja kwa moja na zile ambazo sio za moja kwa moja zimepatikana. Aidha, katika kuendelea Jenga mazingira bora ya kuwawezesha wananchi hususan vijana kuanzisha biashara za utalii nchini. Serikali imepunguza viwango vya ada ya leseni kutoka shilingi za Tanzania sawa na dola za Kimarekani 2000 hadi shilingi za Tanzania sawa na dola za Kimarekani 500 kwa magari kuanzia 1 hadi 3. Na hii ni kuwahamasisha Watanzania kuendelea kuanzisha makampuni ya utalii ili kukuza utalii hapa nchini. Kwa hiyo hatua hii ililenga kuongezeka kwa ushiriki wa wananchi na mawakala wa biashara za utalii ambao ni wazawa katika biashara za utalii. Kufuatia hatua hiyo, wakala wa biashara za utalii wazawa waliongezeka kutoka 643 hadi kufikia 1687 ambao ni sawa na asilimia 162.4. Kwa ni ongezeko kubwa sana, lakini tunaendelea kuhamasisha Watanzania waendelee kujisajili kwenye makampuni ili waweze kujiajiri, lakini pia waweze kuchangia mapato ya taifa, lakini pia kuongeza ajira za vijana hapa nchini. Mafanikio mengine ni kuongezeka kwa juhudi za kutangaza utalii ndani na nje ya nchi, kama ambavyo nimeelezea mwanzo kwamba juhudi hizi ni pamoja na za Mheshimiwa Rais ameendelea kutangaza utalii, lakini pia sekta ya maliasili na utalii imeendelea kuimarisha utangazaji wa vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi. Tumeendelea pia kubuni na kutekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo kuandaa na kushiriki kwenye makongamano, maonyesho na ziara za utangazaji utalii katika masoko ya msingi ambayo ni Uingereza, Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Italia, Hispania na Australia. Na masoko ya kimkakati kama vile nchi za China, Urusi, India, Poland, Jamhuri ya Czech, Israel, Uturuki, Falme za Kiarabu, Qatar, Kuwait na Saudi Arabia. Hii yote ni kuimarisha matumizi ya TEHAMA, kuandaa ziara za mafunzo kwa waandishi wa habari wa kimataifa, mawakala wa utalii na mawakala wa usafirishaji kwa ajili ya kusaidia kutangaza utalii wa nchi yetu. Aidha, wizara imeendelea kutumia ofisi za balozi za Tanzania nje ya nchi kimkakati kutangaza na kuhamasisha utalii kikanda na kimataifa, kutumia mabalozi wa hiari kama ambavyo mmekuwa mkisikia kila mara tunatangaza mabalozi wa hiari. Tunawaalika Watanzania wote ambao ni wazalendo na wenye kuipenda nchi yao. Kuwa balozi sio lazima ulipwe, hata ukiwa umeamua kama mzalendo kuitangaza nchi yako, sisi tunawatunuku kwa kuwapa ubalozi wa hiari, na anaendelea kuisemea nchi yake kama ambavyo tumeendelea kuhamasisha. Juhudi zingine pia, wizara imeendelea kutumia kuhamasisha vivutio vya utalii, na kwa bahati nzuri vivutio hivi vya utalii vya Tanzania vimepata umaarufu mkubwa na tuzo mbalimbali za kimataifa. Mfano ni hifadhi ya taifa ya Serengeti kuwa hifadhi bora barani Afrika katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2021. Na hili tutaendelea kulihimiza au kimkakati kuhakikisha kwamba tuzo hii haihami, tunaisimamia vizuri ili kuhakikisha tunailinda kwa maslahi ya taifa. Pia imetambulika na gazeti maarufu la Forbes la nchini Marekani kama kivutio cha pili duniani miongoni mwa vivutio 21 vya kutembelewa kwa mwaka 2021. Aidha, hifadhi za taifa za Kilimanjaro, Serengeti na Tarangire zimeshinda tuzo ya kuwa hifadhi bora kati ya hifadhi bora 20 za kwanza duniani mwaka 2021. Pamoja na mafanikio hayo, Tanzania kupitia Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA imetangazwa kuwa mshindi wa kundi la dhahabu miongoni mwa washindi 51 kutoka nchi 39 duniani wa tuzo ya huduma za viwango vya kimataifa kwa mwaka 2020. Pia hifadhi tano Za taifa ambazo ni Kilimanjaro, Serengeti, Mkomazi, Manyara na Arusha zimepata tuzo bora wa huduma za viwango vya kimataifa kwa mwaka 2020. Mafanikio mengine ni vivutio vya utalii vya Tanzania kuingizwa kwenye orodha ya urithi wa dunia. Maeneo 7 ya Tanzania yameorodheshwa kwenye orodha ya urithi wa dunia kutokana na umuhimu wake. Maeneo hayo ni pamoja na hifadhi ya taifa ya Serengeti, hifadhi ya taifa Mlima Kilimanjaro, eneo la hifadhi ya Ngorongoro, pori la akiba la Selous, mji mkongwe wa Zanzibar, michoro ya miambani Kondoa na magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Hatua hii imeiwezesha Tanzania kufahamika zaidi katika anga za kimataifa kutokana na maeneo hayo muhimu. Aidha, imeiwezesha Tanzania kuendelea kunufaika kupitia miradi mbalimbali inayofadhiliwa na shirika la UNESCO na mashirika mengine duniani. Katika hatua nyingine, vivutio vitatu vya Tanzania vimeingizwa tena kwenye maajabu 7 barani Afrika. Maeneo hayo ni hifadhi ya taifa ya Serengeti, Mlima Kilimanjaro na eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Mafanikio mengine ni pamoja na kuongezeka kwa mazao mapya ya utalii. Sekta hii pia imeweza kuvutia watalii wengi zaidi na kuongeza siku za mtalii kukaa nchini. Serikali imeendelea kuibua na kukuza mazao mapya ya utalii ambayo yameendelea kufanya vizuri, ikiwemo utalii wa michezo. Nadhani mmeshaanza kuona namna ambavyo maeneo ya utalii wa michezo yanaendelea kupaa zaidi. Sasa hivi tunahamasisha Watanzania kuanzisha marathoni mbalimbali kwenye maeneo ya hifadhi. Lengo ni kukuza utalii wa michezo, na hili ni eneo mojawapo ambalo linavuta watu wengi kutoka nje ya nchi na Watanzania wenyewe kushiriki michezo. Na hii michezo tunajenga afya zetu, lakini kwa upande mwingine tunaingiza pato na kuvutia watalii. Lakini pia zao lingine ni utalii wa meli. Tumeendelea kuboresha maeneo haya ili mataifa mbalimbali, hasa wazee wanapokuwa wamestaafu kule, wanapata nafasi za kuja kutembelea maeneo kama ya Tanzania. Zao hili linakuwa ni la muhimu sana. Meli mara nyingi huwa zinazunguka duniani kote. Tukiwa na uwezo wa kuwa na meli kubwa za kitalii zinafika katika nchi yetu ya Tanzania, tuna uwezo wa kupata watalii wengi, hasa wale ambao si watu, ni wale watalii ambao anakuwa hana kazi inayombana kwake. Kwa hiyo anaweza akaamua kutoka nyumbani kwake hata miezi 6 anazunguka kuangalia maajabu ya dunia. Lakini pia tuna utalii wa fukwe. Hili nalo pia ni zao jipya, pamoja na kuwa Zanzibar limeendelea kuongeza watalii wengi, lakini pia tunatarajia na huku Tanzania bara tuliimarishe zaidi ili watalii wawe na ladha mbalimbali za kuweza kuvutiwa. Lakini pia kuna utalii wa mikutano na matukio. Utalii huu ni kuvutia mikutano mbalimbali duniani ifanyike hapa nchini, na inakuwa ni moja ya eneo ambalo linaweza likachangia pato la taifa, kwa sababu unapoitisha mkutano mmoja, mfano umeleta watu hata 2000, 3000, hawa watu watakaa, watakula, watakunywa, watalala, lakini pia wataenda kwenye maeneo yetu ya vivutio. Eneo hili pia tunatarajia kulikuza zaidi, ambalo litaongeza idadi ya watalii, lakini litaongeza pia mapato ya taifa. Lakini pia tuna utalii wa kihistoria, tuna utalii wa nyuki. Kama ambavyo mmekuwa mkisikia, tunahamasisha sana wananchi sasa hivi kuanzisha ufugaji wa nyuki ili wapate zao la asali. Kwa hiyo tunatarajia kuonyesha namna ambavyo nyuki anavyoanza kutengeneza asali mpaka pale ambapo asali inavunwa. Hii yote itakuwa ni moja ya kumkarimu mtalii anapokuja hapa nchini aone namna ambavyo tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia tuna utalii wa matibabu kwa kuanzia katika hospitali ya umma ya Muhimbili. Mataifa mengi sasa hivi yameshaanza kuja nchini kupata matibabu. Taasisi ya mifupa Moi, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na taasisi ya saratani ya Ocean Road. Tunauita utalii wa matibabu kwa sababu mgonjwa anapokuja ataacha mapato mengi ndani ya nchi, lakini pia wakati huo ataendelea kupata matibabu.
Lakini tuna utalii wa kilimo na utalii wa utamaduni. Mathalani hadi sasa kuna miradi ya ujasiriamali wa utalii wa utamaduni zaidi ya 100 kwa nchi nzima. Pia kwenye zao jipya tunatarajia kuanzisha utalii wa cable car. Cable car ni ile ambayo mtalii ambaye hawezi kutembea kwa mguu, mfano mlima Kilimanjaro tunapanda kwa siku 7, lakini inaweza ikatumika njia mbadala ya kumfanya yeyote ambaye hawezi kutembea akatumia hii kebo na ikamfikisha na akauona mlima. Pia hili ni zao jipya tunatarajia kulianzisha, na wananchi tunaendelea kuhamasisha waendelee kuwa wazalendo na kutangaza mazao haya mapya. Mafanikio mengine ni kuboresha huduma za utalii wa uwindaji. Ndugu wa Tanzania na wanahabari, katika kuimarisha shughuli za utalii wa uwindaji, serikali imeanzisha utaratibu wa kuuza vitalu vya uwindaji kwa njia ya mnada kupitia mfumo wa kielektroniki. Mathalani, katika awamu 4 za mnada wa kugawa vitalu kwa njia ya kielektroniki ulifanyika kati ya Juni 2019 na Mei 2021. Asilimia 26 ya vitalu 46 vilivyoingizwa kwenye mnada viliuzwa. Mapato yaliyopatikana ni asilimia 80 ya mapato yote ambayo yangepatikana kwa kugawa vitalu vyote 46. Kwa hiyo hapo utaangalia kutumia njia ya kielektroniki tuliweza kuuza vitalu 26 tu. Na hivi vitalu 26 vilituletea mapato ambayo tungeweza kuuza vitalu 46. Kwa hiyo ina maana hapa tayari tuna balance tena ya vitalu kama 20 ambavyo viko sokoni, na tunaendelea kuhamasisha Watanzania wazalendo na wageni kutoka nje ya nchi waje waingie kwenye mchakato huu wa utalii wa uwindaji. Eneo lingine ambalo tumeboresha ni utoaji wa huduma katika sekta ya utalii. Katika kuboresha huduma kwenye sekta ya utalii, serikali imeanzisha mfumo wa kielektroniki ujulikanao kama Accommodation Service in Tanzania, ASSET. Mfumo huo unawezesha wamiliki wa huduma za malazi kujitathmini kwa kutumia vigezo vya kupanga huduma za malazi katika ubora vilivyowekwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, serikali imeendelea kutoa mafunzo kwa watoa huduma za maradhi kuhusu namna ya kusajili wageni kwa kutumia mfumo huo. Vile vile serikali imeendelea kuboresha mfumo wa MNRT Portal ili kuwezesha ufuatiliaji wa watalii wanaoingia nchini kupitia malango mbalimbali. Huduma hizi ni huduma za malazi na vivutio vya utalii ambavyo tunaendelea kuviimarisha. Lakini sambamba na hilo, tumeendelea kuboresha miundombinu. Wizara imefanikiwa kuboresha miundombinu ya huduma za utalii kwa kujenga na kukarabati barabara mbalimbali, viwanja vya ndege, kambi za utalii na njia za utalii wa kutembea kwa miguu. Katika hatua hiyo, barabara zimeendelea kujengwa na kukarabatiwa ndani ya maeneo ya hifadhi za taifa, eneo la hifadhi ya Ngorongoro, hifadhi za misitu ya mazingira asilia, mashamba ya miti, mapori ya akiba, mapori tengefu pamoja na vituo vya malikale. Kwa mfano, serikali imekarabati barabara zenye urefu wa kilomita 8847 kati ya kilomita 12,000 katika hifadhi za taifa na imejenga na kukarabati vivuko, yani drainage structures 188 na kujenga viwanja vya ndege 27 vinavyotumika kuleta watalii katika hifadhi za taifa. Aidha, kambi za kitalii na loji zimeendelea kujengwa katika maeneo yaliyohifadhiwa kwa lengo la kuboresha huduma za malazi na kuhamasisha utalii wa ndani. Mathalani, serikali imeendelea kujenga malazi ya kitalii ya gharama nafuu katika hifadhi za taifa kwa lengo la kuhamasisha utalii wa ndani. Mafanikio mengine ni pamoja na kuendeleza utalii ukanda wa kusini. Wizara inatekeleza mradi wa Resilient Natural Resource Management for Tourism and Growth, yani REGROW, unaolenga kukuza utalii na uhifadhi wa maliasili na mazingira katika maeneo ya hifadhi za Mikumi, Ruaha, Nyerere na Udzungwa. Mradi huu umejikita katika kuimarisha miundombinu ya vivutio vya utalii vilivyoko ukanda wa kusini mwa Tanzania.
Hususani ujenzi wa barabara na viwanja vya ndege ndani ya hifadhi, pamoja na kutangaza ipasavyo eneo hili ili kuendeleza utalii katika ukanda wa kusini. Kwa sasa hivi tunajitahidi kuangalia namna ambayo tunaweza tukapanua wigo wa wageni, kwamba leo amefika Serengeti lakini anataka aone ladha nyingine upande mwingine. Kwa hiyo tumehamia kusini kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo ni maeneo ya hifadhi, watalii wengi waendelee kwenda kule, ili sasa huu mkakati ambao tunaendelea kuhamasisha watalii utakapokuwa zaidi, watalii wakaongezeka, kusiwe na mbanano kwenye eneo moja, bali watalii waendelee kusambaa kwenye maeneo mbalimbali ya hifadhi. Eneo lingine ni kuanzishwa kwa Bodi ya Utalii Tanzania, yani TTB. Ndugu wa Tanzania na wanahabari, Bodi ya Utalii Tanzania ilianzishwa kwa sheria namba 25 ya mwaka 1962 na marekebisho yake ya mwaka 2002. Baada ya kuanzishwa bodi hii ilipewa jukumu la kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania ndani na nje ya nchi. Bodi imeendelea kuitangaza Tanzania kama kituo bora cha utalii kwa kutumia mbinu mbalimbali kuendeleza mazao ya utalii ili kuifanya Tanzania iwavutie watalii na kufanya tafiti mbalimbali ili kuboresha utalii na kujenga uelewa wa faida za kiuchumi zitokanazo na utalii kwa Watanzania. Uwepo wa bodi hii kwa kiasi kikubwa imewezesha Tanzania kufahamika zaidi kimataifa katika anga za kimataifa na kutembelewa na idadi kubwa ya watalii kutoka nchi mbalimbali duniani. Ndugu wa Tanzania na wanahabari, mafanikio haya ni pamoja na kuanzishwa kwa wakala wa chuo cha utalii cha taifa, yani NCT. Wakala ya chuo cha utalii ulianzishwa kwa Establishment Order namba 7 ya mwaka 2003 na sheria ya wakala wa serikali sura 245. Wakala una ithibati ya NACTE kuanzia mwaka 2007. Kuanzishwa kwa wakala huu umewezesha mafunzo katika fani ya ukarimu, utalii, uratibu wa matukio na maeneo mengine yanayoingiliana, kufanyika utafiti katika sekta ya utalii na maeneo mengine, na kutoa ushauri wa kitaalamu kwenye sekta ndogo ya utalii. Na eneo hili tunaendelea kuliangalia zaidi ili tuunde chombo tena kingine ambacho kitakuwa kinasimamia hawa watoa huduma kuhakikisha kwamba wanatoa huduma iliyo nzuri na bora kwa ajili ya wageni wanaokuja, lakini pia hata kuitangaza Tanzania. Tanzania inatangazika kwa kuwa na amani, utulivu na upendo. Lakini mkarimu pia ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba anaifanyia kazi lile eneo ili mtalii anapoingia hapa nchini basi anaondoka na kitu ambacho kiko kamili. Eneo lingine ni kuandaliwa kwa sera ya taifa ya utalii ya mwaka 1999 na kutungwa kwa sheria ya utalii ya mwaka 2008. Ndugu wananchi na wanahabari, lengo kuu la sera hii ya utalii kwa ujumla ni kukuza uchumi na kuboresha maisha ya Watanzania kwa kupunguza umaskini kupitia maendeleo endelevu ya utalii unaokubalika kijamii, kiutamaduni na unaotunza mazingira na wenye maslahi kiuchumi. Katika kufanikisha jukumu hilo, serikali imetunga sera ya utalii ya mwaka 1999 ambayo inatekelezwa kwa kuzingatia sheria ya utalii namba 29 ya mwaka 2008, ikiwa ni miongozo ya kuiendeleza sekta ya utalii. Sera na sheria hizo zinaendelea kufanyiwa mapitio ili kukidhi mahitaji ya siku hadi siku ya sekta ya utalii. Vile vile serikali imetunga kanuni 5 zinazotekeleza sheria ya utalii ambazo kwa kiasi kikubwa zimewezesha kuboresha mazingira ya biashara ya utalii hapa nchini. Mafanikio mengine pia ni pamoja na kuanzishwa kwa miongozo ya viwango vya upangaji wa huduma za malazi na chakula katika madaraja yenye ubora. Eneo hili nitapenda kuliongelea kwa kifupi sana kwamba Tanzania kama Tanzania imeanzisha miongozo ya viwango vya upangaji wa huduma za malazi na chakula katika madaraja mbalimbali. Na madaraja haya yamefanikiwa kwa kutoa miongozo ambayo inaziwezesha sasa sekta hii ya utalii hususan sehemu ya huduma za malazi kutoa huduma iliyo bora, lakini kwa kuzingatia miongozo ya serikali iliyowekwa. Kwa kuzingatia miongozo hiyo, jumla ya huduma za malazi 308 zimepangwa katika daraja za bora, katika madaraja yenye ubora katika mikoa mitano ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Arusha, Manyara na Dodoma. Aidha, zoezi hili litaendelea kufanyika ili kufikia mikoa yote hapa nchini. Naomba niendelee kutoa ufafanuzi katika upande wa maliasili, namna ambavyo tumeweza kufanikiwa. Nilikuwa kwenye upande wa utalii, sekta ya utalii. Sasa ninarudi kwenye maliasili zilizopo ambazo zinatusaidia kupata watalii wengi. Niende moja kwa moja kwenye sekta ya wanyamapori. Katika kuhakikisha kuwa sekta ya maliasili inazidi kuimarika, serikali imeendelea kutunza maliasili za nchi na kuyafanya mazao yatokanayo na maliasili hususan wanyamapori, misitu na nyuki kuchangia kikamilifu katika ukuaji wa uchumi, lakini pia kuwaongezea wananchi kipato na fursa za ajira. Hatua hizo zimewezesha sekta ya maliasili kuongeza pato la taifa na fursa za ajira kwa wananchi na mafanikio mengine kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni kuimarisha ulinzi na usimamizi wa rasilimali za maliasili. Ili kudhibiti ujangili, uvunaji haramu wa mazao ya misitu na uvamizi katika maeneo yaliyohifadhiwa, serikali imeendelea kuweka juhudi katika kulinda rasilimali hizi, ikiwa ni pamoja na kuanzisha kikosi kazi cha taifa dhidi ya ujangili kinachojumuisha wadau wengine, kuanzisha jeshi la uhifadhi wa wanyamapori na misitu na kuandaa mkakati wa kitaifa wa kupambana na ujangili wa wanyamapori ulioanza kutekelezwa tangu mwaka 2014. Wananchi ni mashahidi kwamba sasa hivi sisi ni jeshi kamili, na ukisikia wananchi wanalialia sana huko, oh, askari maliasili, oh, sijui nini, ni kwa sababu tumeendelea kuimarisha ulinzi wa maeneo yote ya hifadhi ili kuhakikisha rasilimali hizi tulizopewa na Mwenyezi Mungu tunazilinda kwa ajili ya kuendelea kuongeza ajira za wananchi, lakini pia kukuza uchumi wa taifa. Aidha, tuna operesheni za kiintelijensia zimeendelea kufanyika katika maeneo yaliyohifadhiwa ili kupunguza vitendo vya ujangili na uvunaji haramu wa rasilimali za wanyamapori na misitu. Mfano, kwa miaka ya hivi karibuni matukio ya vifo vya tembo kutokana na ujangili yameendelea kuwa chini, yaani yamepungua kutoka tembo 18 mwaka 2016-17 hadi tembo watatu mwaka 2020-21. Mtaona namna ambavyo ujangili umeanza kupungua ama kuisha kabisa. Na malengo ya sekta ya maliasili na utalii ni kumaliza kabisa haya mazingira ya kuwepo kwa ujangili. Katika miaka ya karibuni hakukuwa na matukio makubwa ya ujangili wa faru kutokana na jitihada mbalimbali zikiwemo kuimarishwa kwa shughuli za doria, utoaji wa elimu ya uhifadhi kwa jamii na kuimarishwa kwa shughuli za kiintelijensia katika maeneo ya hifadhi na vijiji vinavyozunguka hifadhi za taifa. Kupitia juhudi hizi, taarifa za ufuatiliaji wa matukio hayo zilizopo zinaonyesha kuwa ujangili umepungua kwa takribani 90%. Katika hatua nyingine, serikali imeendelea juhudi za kudhibiti maeneo yaliyohifadhiwa kwa shughuli za kibinadamu kama vile kilimo na mifugo. Na kwenye eneo hili ningependa tu wananchi ni waase, pamoja na kuwa tumepunguza ujangili kwa 90%, lakini wananchi wamebuni mbinu mbadala ya kutega mitego kwa kutumia nyaya fulani ambayo inakuwa ina misumari. Mwananchi anatega akitarajia anapata swala, lakini ndani ya yule mtego unakuwa haujamtambua ni mnyama gani ambaye ataenda kuuawa. Kwa hiyo mara nyingi tunakuta wanyama zaidi ya watano sita wameingia kwenye ule mtego. Umemuua simba, umemuua let's say nyati, kumbe wewe uliyekuwa umetarget ni swala. Kwa hiyo hili wananchi ningependa kuwaasa waache.
Hii tabia ya kuweka mitego kwanza inapunguza idadi ya wanyama ndani ya hifadhi, lakini pia tunaihujumu serikali, kwa sababu unapoendelea kutega, wakati huo huo pato la utalii tunalolipata ndio hilo hilo linaenda kuchangia hospitali, linaenda kuchangia vituo vya afya, linaenda kuchangia ujenzi wa madarasa. Mwananchi anasoma bure, watoto wanasoma bure. Fedha tunayoipata kutokana na utalii ndio hiyo hiyo inaenda pia kuchangia mwananchi aweze kuipata. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tunaendelea kuyahifadhi haya maeneo kwa sababu tunajua yana faida. Unamhitaji swala, unaenda kuwa mnyama ambaye hahitajiki, si sawa, na hili halikubaliki. Eneo lingine ni kuimarisha mahusiano baina ya wananchi na maeneo yaliyohifadhiwa. Pamoja na kuwa na changamoto hizi ambazo tumeendelea kuziona, serikali imeendelea kuimarisha mahusiano na jamii zinazozunguka maeneo ya hifadhi za wanyamapori kwa kuhakikisha kuwa wananchi wanapewa elimu ya kujiepusha na wanyama wakali na waharibifu. Aidha, serikali imeendelea kutumia teknolojia ufuatiliaji wa wanyamapori hususan tembo na faru kwa kuwafunga vifaa maalum vinavyoitwa GSP collar, OVHF kwa lengo la kuimarisha ulinzi na kuepusha migongano na wananchi wanaoishi kando kando ya hifadhi. Vile vile wizara imeendelea kuandaa na kuzindua mkakati wa kitaifa wa utatuzi wa migogoro baina ya wanyamapori na binadamu wa mwaka 2020 hadi 2024. Mkakati huo unalenga kuweka njia bora na endelevu za kukabiliana na migongano baina ya binadamu na wanyamapori. Lengo la serikali ni kujenga mahusiano mazuri kwa wananchi wanaoishi jirani na maeneo yaliyohifadhiwa. Mikakati ya kuwanufaisha wananchi na rasilimali za maliasili. Juhudi za kuwawezesha wananchi kunufaika na rasilimali za wanyamapori, serikali imeanzisha rasmi utaratibu wa kuwaruhusu wananchi kufuga wanyamapori na kupata kitoweo kwa njia halali. Na hii itatibu sasa ule mchezo wa kutega kwa kutumia zile nyaya. Na katika kutekeleza hilo, jumla ya leseni 46 za ufugaji wa wanyamapori na 33 za mabucha ya kuuza nyamapori zimetolewa, ambapo mabucha 14 yameanzishwa na tayari yanafanya kazi katika maeneo mbalimbali nchini. Hatua hii inalenga kuongeza wigo wa manufaa yatokanayo na rasilimali ya wanyamapori na wananchi, na hivyo kuimarisha ushiriki wao katika kulinda na kuhifadhi rasilimali hizo. Ili kuwezesha hatua hiyo, serikali imefanya mapitio ya kanuni za uuzaji wa wanyamapori, yani Game Meat Selling Regulations za mwaka 2020 kupitia tangazo la serikali namba 630 la tarehe 14 Agosti 2020 kwa kupunguza bei ya usajili wa eneo la kuuzia wanyamapori kutoka shilingi 250,000 hadi 100,000 ili kuwawezesha wananchi wengi kufungua mabucha. Aidha, serikali imeendelea kutoa elimu na kuhamasisha wananchi kuanzisha mashamba ya wanyamapori ili kuwa na uhakika wa upatikanaji wa wanyamapori na kufikiwa malengo yaliyotarajiwa, ambapo jumla ya mashamba 36 yameanzishwa na kuongeza idadi ya mashamba kufikia 69. Mafanikio mengine ni kuanzishwa kwa Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, TAWIRI. Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania ilianzishwa mwaka 1980 kwa sheria sura 260 na marekebisho yake ya mwaka 2002. Lengo la kuanzishwa taasisi hii ni kufanya, kuratibu na kusimamia tafiti kuhusu wanyamapori. Kuanzishwa kwa taasisi hii kumeiwezesha serikali kupata mafanikio mbalimbali ikiwemo kufanya, kuratibu, kusimamia na kuendeleza tafiti za wanyamapori nchini, kufanya uchunguzi na ufuatiliaji wa mienendo ya magonjwa ya wanyamapori, kuidadi, yani kuhesabu na kufuatilia mienendo ya wanyamapori nchini, lakini pia kutoa elimu na mrejesho wa matokeo ya utafiti wa wanyamapori nchini, kushirikiana na taasisi mbalimbali zilizo ndani na nje ya nchi katika kufanya tafiti za wanyamapori na kuwezesha uhifadhi endelevu wa wanyamapori. Ndugu wananchi, napenda nifafanue eneo hili kwamba pamoja na kuwa tumeendelea kuhifadhi hawa wanyamapori, wanyamapori wanapumua kama tunavyopumua sisi.
Na wenyewe wana magonjwa, wana matatizo mbalimbali. Taasisi hii ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanyamapori wanaishi vizuri, na pale ambapo kunatokea gonjwa ambalo halieleweki, wataalamu hawa wanafanya utafiti, wanabainisha na chanzo, na baadaye wanahakikisha lile eneo linafanyiwa matibabu, kwa maana ya kuhakikisha kwamba hali hiyo haijirudii katika eneo hilo. Kwa hiyo ni taasisi ambayo imeendelea kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba wanyamapori wanaendelea kuwepo, lakini kwa wakati huo huo tunaendelea kufaidika na rasilimali hizi za wanyamapori. Eneo lingine ni kuanzishwa kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA. Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, yaani Tanzania Wildlife Management Authority, ilianzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 8 cha sheria ya kuhifadhi wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 na kutangazwa kwa amri, yani oda, iliyochapishwa kwenye gazeti la serikali namba 135 la tarehe 9 Mei 2014 pamoja na marekebisho yaliyochapishwa katika gazeti la serikali namba 20 la tarehe 23 Januari 2015. TAWA inatekeleza majukumu yake mengi ya kiutendaji yaliyokuwa yakitekelezwa na idara ya wanyamapori ambayo ni usimamizi, uangalizi na uendelezaji wa rasilimali ya wanyamapori nje ya hifadhi za taifa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa sasa mamlaka inasimamia mapori ya akiba 29. Hapa ninaomba nifafanue vizuri. Katika maeneo ya hifadhi tuna maeneo ambayo tunaita national park, ni maeneo ambayo yaliyohifadhiwa. Shughuli yoyote ya kibinadamu hairuhusiwi. Na haya ni mapori, maeneo ya hifadhi yako 22. Lakini TAWA anasimamia mapori tengefu na mapori ya akiba. Mapori ya akiba tunayo mapori 29. Mapori tengefu tunayo 27. Maeneo haya ndo tunaalika wawekezaji mbalimbali, kunakuwa na utalii wa picha, utalii wa uwindaji, lakini kwa wakati huo huo tunashirikisha jamii zinazozunguka maeneo hayo kuendelea kutunza maeneo hayo. Lakini pia tuna maeneo matatu ya ardhi oevu ambayo tunaita Ramsar site. Mamlaka pia inasimamia shughuli za ufugaji wa wanyamapori katika mashamba 6, bustani za wanyamapori 26, ranchi 5, breeding sites 30 na sanctuaries na orphanage center zile zinazohudumia watoto walioachwa na mama zao ipo moja. Vile vile mamlaka ni mwangalizi wa shughuli za usimamizi wa wanyamapori kwenye maeneo 21 ya jumuiya za hifadhi za wanyamapori, yani tunaita WMA. TAWA pia imefanikiwa katika uwekezaji wa kimkakati, tunaita strategic management. Serikali inaendelea na juhudi za kuhamasisha uwekezaji wa kimkakati katika maeneo ya hifadhi kupitia taasisi zake ikiwemo Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Mathalani, TAWA imetambua na kutangaza jumla ya maeneo maalum 12 ya uwekezaji, tunaita Special Wildlife Investment Concession Area, SWICA. Aidha, TAWA inaendelea na majadiliano na wawekezaji walioonyesha nia ya kuwekeza. Sambamba na kufanya mapitio ya kanuni za SWICA, katika kipindi hiki serikali imetenga maeneo mapya ya uwekezaji wa kitalii katika hifadhi za Nyerere ambayo kabla tulikuwa tunaita Selous, maeneo 35, Mto Ugala maeneo 6 na Kigosi maeneo 4. Maeneo hayo mapya yana uwezo wa kujengwa hoteli mbalimbali zinazoweza kuchukua jumla ya vitanda 3250. Mafanikio mengine katika maeneo ya hifadhi ni pamoja na kuimarisha uhifadhi, ulinzi na kuendeleza utalii. Baada ya uhuru wa Tanzania bara, serikali imeendelea kuanzisha na kupandisha hadhi maeneo ya wanyamapori yaliyohifadhiwa ambayo yamewezesha hifadhi za taifa kuongezeka kutoka 3 mwaka 1961 hadi hifadhi za taifa 22 mwaka 2021. Aidha, Aidha, serikali imeendelea kuimarisha ulinzi wa rasilimali za wanyamapori nje ya maeneo ya hifadhi za taifa na eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa kuanzia mapori ya akiba ambayo yameongezeka kutoka 0 hadi 27 mwaka 2021. Mapori tengefu kutoka 0 mwaka 1961 hadi 26, 27, 29, sorry. Maeneo ya ardhi oevu pia kutoka 0 hadi maeneo matatu ambazo tunaziita hizi ni Ramsar sites. Aidha, kwenye upande wa hifadhi ya misitu zimeongezeka kutoka hifadhi moja tangu mwaka 1961 hadi kufika hifadhi za misitu 363. Vituo vya mambo ya kale kutoka vitatu mwaka 1961 hadi kufikia 133. Pia kuongezeka kwa vituo vya makumbusho ya taifa kutoka kimoja kilichokuwepo mwaka 1961 hadi kufika 7. Sasa hivi tuna makumbusho ya taifa 7. Lakini pia mapori ya akiba ya wanyamapori kutoka 9 hadi 22, kuundwa kwa jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori 38 na kuanzishwa kwa hifadhi za misitu ya mazingira asilia 20. Mapori tengefu hayakuwepo na sasa yapo 27. Lakini pia tuna mashamba ya miti ya serikali hadi sasa yako 23. Ndugu wanahabari na Watanzania, katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, serikali imeanzisha vyuo vitatu vya taaluma ya hifadhi za wanyamapori ambavyo ni Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori yani Mweka kilichoanzishwa mwaka 1963, Taasisi ya Taaluma ya Wanyamapori Pasiansi kilichoanzishwa mwaka 1966 na Chuo cha Mafunzo ya Uhifadhi wa Maliasili kwa Jamii ambacho kiko Likuse Kamaganga kilichoanzishwa mwaka 1995. Uwepo wa vyuo hivi vimewezesha upatikanaji kwa wataalamu wa kutosha wenye taaluma ya uhifadhi wa wanyamapori ambao wameajiriwa katika taasisi mbalimbali za uhifadhi wa wanyamapori hapa nchini. Mafanikio mengine ni pamoja na kuanzishwa kwa mfuko wa uhifadhi wa wanyamapori Tanzania, yani TWPF. Kwa Kiingereza tunaita Tanzania Wildlife Provision Fund. Mfumo ulianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 21 ya mwaka 1978 kwa lengo la kuongeza uwezo wa kifedha wa sekta ya wanyamapori kwa ajili ya kutekeleza kikamilifu shughuli za ulinzi wa wanyamapori na mazingira yake. Mfuko huu sasa umeendelea kuwezesha shughuli mbalimbali za kuhifadhi wanyamapori ikiwemo uzuiaji ujangili, uendeshaji wa kikosi cha ulinzi wa wanyamapori, kuchangia shughuli za maendeleo ya jamii zinazozunguka maeneo ya hifadhi na kujenga uwezo katika masuala ya usimamizi. Sekta nyingine ni sekta ya misitu na nyuki. Katika kuimarisha sekta ya misitu na nyuki, serikali imeendelea kutunza na kuendeleza rasilimali za misitu na nyuki, na rasilimali hizo zimeendelea kuchangia kikamilifu katika ukuaji wa uchumi na uhifadhi wa mazingira. Hatua hizo zimewezesha taifa kupata mafanikio mbalimbali kupitia sekta hii, ikiwemo kuandaliwa kwa sera ya taifa ya misitu na sera ya taifa ya ufugaji nyuki. Lakini pia kuanzishwa mfuko wa misitu Tanzania TAFU, lakini pia kuanzishwa kwa wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Wakala wa huduma za misitu Tanzania ulianzishwa kwa sheria tangazo la gazeti namba 269 la tarehe 30 mwezi wa 7 2010 na kuzinduliwa rasmi mwaka 2011. Wakala wa misitu Tanzania ilianzishwa ili kupanua wigo kibiashara na kuongeza maeneo ya uzalishaji miti na mazao ya nyuki ili kukidhi mahitaji halisi. Lakini pia shughuli za uwekezaji, uboreshaji njia mbadala za mapato na uboreshaji wa hifadhi za misitu na nyuki. Kama ambavyo tumesikia, kwa sasa wakala wa huduma za misitu anasimamia mashamba 23 yaliyopandwa miti. Hii yote ni kuhakikisha kwamba sekta hii pia inaongeza na inachangia pato la taifa. Kuanzishwa kwa taasisi ya utafiti wa misitu TAFORI.
Taasisi hii pia ilianzishwa rasmi Agosti 1 mwaka 1980 na kupewa jukumu la kufanya, kusimamia na kuratibu shughuli za utafiti wa misitu nchini. Aidha, mwaka 2019 taasisi hii iliongezewa majukumu ya utafiti wa ufugaji nyuki ambao awali ulikuwa unafanywa na Taasisi ya Utafiti ya Wanyamapori Tanzania. Uwepo wa taasisi hii umewezesha serikali kupata mafanikio mbalimbali ikiwemo uchunguzi wa magonjwa na wadudu waharibifu wa miti na njia za kuyazuia, lakini pia kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wadau mbalimbali juu ya matumizi ya teknolojia na teknolojia mpya za miti, misitu, hifadhi ya udongo, wanyama na mimea, na kuhamasisha uhifadhi wa misitu, kutoa ushauri wa kitaalamu na kuongeza uzalishaji, uuzaji, utumiaji na upasuaji mbao. Tuone jinsi ambavyo eneo hili linachangia pato ghafi la taifa, yani GDP. Tathmini imeonyesha kwamba mchango wa sekta ya misitu katika pato ghafi la taifa ulifanyika kwa kushirikisha wataalamu kutoka taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Mamlaka ya Mapato Tanzania, Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Wakala wa Misitu Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, Benki Kuu ya Tanzania na Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania TAFORI. Matokeo ya awali yalionyesha kwamba mchango halisi wa sekta ya misitu katika pato la taifa ni asilimia 3.3. Kwa hiyo ukichukua asilimia 17 za sekta ya utalii ukaunganisha na 3.3 unapata takribani asilimia 20 ya pato linalotokana na sekta ya maliasili na utalii linachangia uchumi wa taifa. Eneo lingine ambalo tumefanikiwa ni kuanzishwa kwa kamati ya kitaifa ya ushauri wa ufugaji nyuki na kamati ya kitaifa ya ushauri wa misitu. Kamati ya kitaifa ya ushauri wa ufugaji nyuki, yani a National Beekeeping Advisory Committee, ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya ufugaji nyuki namba 15 ya mwaka 2002 kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza, na kamati ya ushauri wa misitu ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002. Kamati hizi zina jukumu kubwa la kumshauri waziri wa maliasili na utalii kuhusu masuala ya ufugaji nyuki na misitu. Eneo lingine pia ni kutangaza hifadhi za misitu na nyuki kwenye gazeti la serikali. Hili pia tumehakikisha kwamba tumeweza kutangaza ili kuisaidia sekta hii iweze kuongeza mapato, lakini kuimarisha uhifadhi wa mazingira. Sambamba na hilo pia tumefanikiwa kuendeleza programu za upandaji miti, na hili tumeendelea kuhamasisha wananchi wengi waendelee kupanda miti ili kulinda vyanzo vya maji, lakini kuendelea kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwa wakati huo huo miti ni biashara. Kwa asilimia kubwa wale ambao walishawahi kupanda miti wameshaona faida yake. Unavuna miti, lakini wakati huo unaweza ukaanzisha zao la asali. Miti ina faida nyingi. Sambamba na hilo, kumekuwepo pia na kuongezeka kwa mnyororo wa thamani wa mazao ya ufugaji nyuki. Eneo lingine ni kuimarisha kwa utoaji wa taaluma ya misitu na nyuki nchini, lakini pia niende kwenye eneo la malikale. Ndugu wa Tanzania na wanahabari, katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara, serikali imeendelea kuchukua hatua za kulinda na kuhifadhi maeneo ya malikale kama kumbukumbu za taifa, vituo vya elimu na mafunzo na vituo vya utalii kwa maendeleo endelevu ya kizazi cha sasa na kijacho. Maeneo ya malikale yanatoa mchango mkubwa katika kukuza utalii wa ndani na kimataifa. Aidha, maeneo ya malikale yameendelea kujenga uzalendo wa kitaifa kwa wananchi kwa kuwawezesha kutambua na kuenzi historia ya taifa letu. Mafanikio yaliyopatikana katika eneo hili ni pamoja na kuanzishwa kwa makumbusho za taifa 6. Tulikuwa na makumbusho moja tu kabla ya uhuru, lakini sasa tuna makumbusho 7.
Na makumbusho hizo ni pamoja na eneo kuu ambayo tunaliita makumbusho, kijiji cha makumbusho ambacho kilianzishwa mwaka 1967, makumbusho ya elimu viumbe mwaka 1987, lakini kuna makumbusho ya Azimio la Arusha mwaka 1977, tuna makumbusho ya Mwalimu Nyerere kule Butiama ilianzishwa mwaka 1999, tuna makumbusho ya kumbukizi ya vita vya Majimaji tumeanzisha mwaka 2010 na makumbusho ya kumbukumbu za Dr. Rashidi Kawawa mwaka 2017. Haya yote ni mafanikio katika sekta ya malikale. Lakini pia kufanyika kwa ukarabati wa jengo la soko la watumwa katika mji mkongwe wa Mikindani. Pamoja na hilo, tumeanzisha programu ya siku ya Azimio la Arusha, na mengine mafanikio ni kama kutungwa kwa sheria ya mambo ya kale ya mwaka 1964 na kuandaliwa kwa sera ya malikale ya mwaka 2008. Lakini tuna mradi wa uboreshaji wa kituo cha makumbusho ya Dar es Salaam uliozaa kituo cha makumbusho na nyumba ya utamaduni ambacho kinatoa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za migahawa, maabara, maktaba, kumbi za maonyesho, studio, theater na store za uhifadhi wa mikusanyiko. Eneo hili liko katikati ya mji wa Dar es Salaam. Lakini pia kuboresha na kuanzisha makumbusho za madamu ya Olduvai Ngorongoro, Rashid Mfalme Kawawa mjini Songea, mji wa kihistoria wa Mikindani na makumbusho ya mkoa wa Iringa. Aidha, nyumba ya kumbukizi ya makazi ya Mwalimu Nyerere iliyopo Magomeni, Dar es Salaam imekarabatiwa. Maeneo haya yote Watanzania wakitaka kuyaona ni maeneo mazuri sana na yanatupa historia ya waasisi wetu, namna ambako wametutoa na leo tuko hapa. Walipigana vita. Ukienda kwa mfano kwenye handaki ambalo alikuwa anaishi Rashid Mfalme Kawawa, ndani kuna handaki, na lile handaki ukiingia utaenda kutokezea sehemu nyingine kabisa. Haya maeneo yote tumeendelea kuyaimarisha ili kuhakikisha kwamba watalii wanapokuja hapa nchini basi wanaona namna ambavyo Tanzania kabla ya uhuru ilikuwaje na baada ya uhuru ikoje. Eneo lingine pia ni kukarabati miundombinu ya vituo 7 vya malikale katika mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Mwanza, Mtwara, Lindi na Tanga. Vile vile ukarabati wa majengo 9 ya kihistoria umefanyika katika mikoa hiyo. Katika kuhimiza urithi wa utamaduni wa Mtanzania, serikali imeanzisha matamasha mbalimbali ikiwa ni pamoja na kumbukumbu ya vita vya Majimaji na utalii wa utamaduni Songea, tamasha la Kimondo cha Mbozi ambalo huwa linafanyika mwezi wa 6 kila mwaka, sambamba na siku ya vimondo duniani kila mwaka. Pamoja na manufaa mengine, matamasha haya yamesaidia kupanua wigo wa mazao ya utalii nchini na kujenga umoja wa kitaifa. Katika kuboresha usimamizi na uendelezaji wa maeneo ya malikale yaliyopo jirani na hifadhi za misitu na wanyamapori, vituo 18 vya mambo ya kale vimekasimiwa kwa taasisi za wizara ili kuviendeleza na kuvitangaza kama vivutio vya utalii sambamba na maeneo ya hifadhi za asili. Ndugu wa Tanzania, nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana kwa kunisikiliza, lakini pia niendelee kuwahamasisha Watanzania. Sekta ya maliasili na utalii inasimamia na kulinda maeneo yaliyohifadhiwa kwa ajili ya kuendeleza utalii. Niwaombe Watanzania wote tuendelee kushirikiana kwa pamoja kulinda rasilimali tulizonazo. Tuna bahati, tuna rasilimali nyingi zikiwemo maeneo ya hifadhi. Haya tukiyalinda vizuri, ninaamini kwamba Tanzania tunayoiona leo ni Tanzania itakayokuja kuleta matokeo chanya zaidi ya haya tunayoyaona. Lakini pamoja na kulinda rasilimali hizi, faida yake ni tunatarajia kupanua wigo wa utalii. Na utalii huu ukikua, tunaamini Watanzania wengi wataweza kupata ajira zinazotokana na sekta hii ya utalii, lakini kujiajiri wewe mwenyewe. Ninawaomba Watanzania wote kwa pamoja tuanzishe utamaduni wa kujiajiri kupitia sekta hii ya utalii. Sekta ya utalii ina faida kubwa sana. Kama huijui basi anza kuifuatilia na utaona raha ya sekta hii.
Niwaombe kwa umoja wetu tuwe wazalendo na kila mtu kwa namna yake. Mwenye akaunti kwenye mitandao, hebu weka hata neno tu Mount Kilimanjaro is in Tanzania. Hii itatosha kuonyesha uzalendo wetu, lakini pia inatosha kukata ndimi za mataifa mengine ambao wanataka kuchukua rasilimali zetu. Sisi wenyewe tuisemee Tanzania. Nina uhakika kwa umoja wetu na kama ambavyo tumeendelea kuitunza amani yetu, vivyo hivyo na kwenye sekta ya utalii tukiisemea vizuri, ninaamini kwa 100% tutapaa zaidi. Hakuna nchi inayotuzidi ukiacha South Africa, kama tu tukiamua kwenda pamoja. Na kama ambavyo umesikia Mheshimiwa Rais amekuwa akisema, kwenda peke yako utafika, lakini utaenda taratibu, lakini ukienda na wenzio tutafika na kwa kishindo. Hivyo hii shime wa Tanzania, twendeni pamoja, utalii usonge mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza.